الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن عواقب ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. فكما هو معلوم أن القرآن الكريم أمر بوجوب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ودل على أن هذا من صفات المؤمنين، ورتب عليهما الثواب الجزيل، فقال تعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. فالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر سبب لبيان الحلال والحرام وموت البدع إلى غير ذلك من منافع الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر التي تعود فوائدها على الفرد والمجتمع. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, hutuba yetu ya leo yazungumzia mwisho na madhara ya umma utakapoacha kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Jambo la kuamrishana mema bila shaka Qur'ani imelisisitiza sana, bali katika wanavyoni wa Kiislamu kuna wanaosema kwamba anna al-amra bil ma'rufi wan-nahya 'anil munkar huwa ar-ruknu sadis min ba'da arkani al-khams, kwamba kule kuamrishana mema na kukatazana mabaya katika Uislamu ni ndio nguzo ya sita baada ya nguzo tano zinazotambulika. Umar ibn Abdul Aziz akasema hii amru bil ma'ruf ni moja katika nguzo za Kiislamu, ni nguzo ya sita, kwa sababu kwa nguzo hii ndio zinasimama nguzo zote. Watakapoacha watu kuamrishana mabaya, kuamrishana mema na kukatazana mabaya, bila shaka hilo litasababisha dini isahaulike na itasababisha vile vile yote katika mambo ambayo ni muhimu kwenye dini hii yasifanyike, bali yatabadilika kuwa tusbihu alma'rufa munkara, ma'rufu munkara, wal munkaru ma'rufa. Mambo yatakwenda vice versa, yale mema yawe mabaya na mabaya yawe mema. Na hili ndilo jambo ambalo leo limepotea katika maisha yetu. Watu jambo la kuamrishana mema na kukatazana mabaya kama limechukuliwa ni jambo la kuchukiza, kama ni jambo ambalo litaharibu uhusiano, labda litaharibu ndugu, litaharibu urafiki. Lakini kinyume cha hivyo kwamba undugu wetu ni wa imani, na hatuwezi kuwa na undugu bora bila kuwa na undugu wa imani, na imani haiendi ila kwa kufanya mema na kuacha mabaya. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Watu watabaki kwenye hasara ila pale watakapokuwa na iman alafu wakafanya yaliyo mema.
Sasa kama hakuna tabia ya kuamrishana mema, ina maana kiasi yatakapopungua yale mema kufanyika, ndiyo imani yetu itadorora na tutabaki kwenye hasara. Bali ni ngapi katika aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaonyesha kwamba hatari ya kutoamrishana mema na kukatazana mabaya ni kwamba hasira za Allah zikija hazitachagua wale wema wabaya peke yake. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, epukeni fitna, iogopeni fitna ambayo haitowafika wale madhalim peke yake, bali ikija ile adhabu itachanganya watu wote. Kwa nini? Kwa sababu watu waliyaona mabaya yafanyika na wakayanyamazia. Mtihani huu umekuwa ni mtihani mkubwa kiasi kufikia kiwango cha mtu na jirani yake hawawezi kuamrishana mema wala kukatazana mabaya. Na Allah, mtu na ndugu yake, mpaka mtu na familia yake, kila mmoja asema haina haja bana, muhimu twaishi pamoja, tuvumiliane. La, haina maana kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni kugombana. Hapana. Allah ameamrisha namna ya kuamrisha mema, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Lingania kwenye njia ya Mola wako kwa hikma, kutumia mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akilingania kwa upole na huruma, kwa njia ya talmii, ya kulekeza, ya kushiria, bila ya moja kwa moja criticize mtu mbele, la. Lakini lazima kuwe kutafanyika jambo hili, kwa sababu hiyo ndiyo sifa ya waumini. Allahu tabarak wa taala asema moja katika sifa ya waumini wa kweli, walmu'minuna walmu'minat, waumini wa kiume na wa kike, ba'dhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni wapenzi wa wengine. Kupendana kwao ni nini? Wanasaidiana katika hali zote. La ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Kumpenda mtu ni pale utakapofikiria ule mwisho mwema unaotamani wewe na yeye aufikie. Angalia, siku moja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipodungwa kisu katika swala, yuwaugua ugonjwa, yani jeraha la kifo, wakawa watu wanaingia kumtazama Umar na kumwombea dua akaingia kijana mmoja kwa Umar ibn al-Khattab, na Umar uko kwenye hali mbaya. Baada ya kutoka yuwatoka, Umar akasema niitieni yule kijana. Akaitwa, akamwambia nguo yako ya buruta, nguo yako ya buruta chini, irfa thawbak, nyanyua nguo yako, usivae mwanamume nguo ya kuburuta chini. Mtu yuko kwenye sakaratul maut, lakini anaona kwamba huu ni munkar anaofanya, ni lazima ni ukataze. Akamwambia nyanyua juu nguo yako, irfa thawbak, inyanyue nguo yako ili usafishe moyo wako na dhambi. Hivi ndivyo anavyotakikana, kwa sababu walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, mu'min ni mpenzi wa mu'min mwenzake. Unapompenda mtu unamtakia mazuri. Hakuna mazuri kuliko mazuri ya akhira. Haya mazuri ya dunia ni muda mfupi tu. Neema za duniani ni mfano wa ndoto yako. Unapolala unaota mambo mengi, waweza ukaota uko safari, umeenda Japani, umeenda wapi, umefanya nini, lakini mara ukishtuka uko kitandani. Ndio hizi neema za dunia na starehe za dunia ni muda mfupi tu, utacheza nazo, lakini ukishtuka uko ndani ya kaburi. Kwa hivyo neema ya kudumu ndiyo neema ambayo kila mmoja aitamani, na mpenzi kwa anayempenda lazima amtamanie. Auliyau ba'd ya'muruna bil ma'ruf, dalili ya kuwa waumini wanapendana ni kwa sababu wanaamrishana mema, wayanhauna 'anil munkari, na vile vile wanakatazana mabaya. Leo tumesahau jambo hili, twaweza kuchukua nafasi ya kusengenyana, Twaweza kuchukua nafasi ya kukejeliana, lakini hatuna nafasi ya kulekezana katika wema au kukatazana katika mabaya. Alafu baada ya sifa hii ya kwanza Allah aliyoitaja, sifa ya pili akasema wayuqimuna sala. Ya pili wanasimamisha swala. Ina maana jambo la kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni jambo la mwanzo katika maisha ya waumini. Leo hakuna jambo ambalo ni la mwisho kama hili. Ukaamua kuweka muhadhara, labda iwe Ramadhani, tena mchana, usiuweke usiku, kwa sababu mchana watapata kustiri njaa zao, hawana pa kwenda, lakini watabaki watu wawili watatu. Hatukuzoea. Weka halaka ya kufundisha kitabu msikitini, hakuna mtu. Hii ni dalili kwamba imani sizo, imani ziko chini. Allah sema walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Lazima tuwe na sifa hii ya kukubali kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ya pili, wayuqimuna sala, na wanasimamisha sala. Ya tatu, wayutuna zaka, na wanatoa zaka. Wayutiuna Allaha wa rasula. Sifa ya nne ya waumini wa kweli, wao wako kwenye kumtii Allah na mtume. Akiambiwa neno hili Allah amesema, yuko tayari. Akiambiwa mtume yuko tayari. Hakuna kuuliza, je, na huyu nikifanya hivi kuna ubaya gani? Kuna ubaya kutomtii Allah na mtume wake. Huo ndio ubaya wenyewe. Wayutiuna Allaha wa rasula ulaika sayarhamuhumullah. Watakaokuwa na sifa hizi zilizotajwa nne, hao ndio Allah atawamiminia rehma yake, atawarehemu. Inna Allaha azizun hakim, Allah ni mwenye nguvu mshindi, lakini hatumii nguvu kwenye ushindi wake, hutumia hikma. Allah ana nguvu ya kufanya lolote analotaka, lakini ni hakimu, mambo yake anayapeleka kwa njia ambayo kila mmoja kwa hali yake atakuwa na nafasi ya kurudi kwake. Lau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Allah asema lau angekuwa mnavyokosea na mimi ndiyo ninawaadhibu, hakungebaki mtu kwenye ardhi hii, kwa sababu tukhtiuna billaili wan nahar, mnakosea mchana na usiku. Lakini kwa kuwa Allah tabarak wa taala ana sifa ya kuwa yeye ni hakimu, ndio utakuta na makosa yetu atupa nafasi turudi, kwa kuwa Allah tabarak wa taala anatutakia kheri. Jambo hili la amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar litakapotumika popote patakuwa na kheri, na waumini wazuri hawaitupi fursa kama hii. Mmoja katika muhadithina wa zama hizi aliyefariki hivi karibuni kule Masri, huyu bwana aelezea kisa cha kuonyesha wakati wote kheri yako iko katika kuamrisha mema. Asema kuna mwanafunzi alikuwa na mamake mgonjwa, wakaenda kumtembelea. Kitanda cha pili cha mgonjwa kukawa kuna mama mwingine hali yake tabani, yule mtoto wake wa kiume ndio yuko naye. Akaondoka kwa haraka, labda kwenda kumfuata daktari au kuulizia chochote. Asema pale pale yule mama akabadilika hali yake, akaingia kwenye sakaratul maut. Asema wale wanafunzi wake wakaenda kwa yule mama, wakamwona huyu wakata roho, aomba maji, wakampa maji, alafu wakamwambia kul la ilaha illa Allah, la kul la ilaha illa Allah, quli la ilaha illa Allah. Yule mama akasema la ilaha illa Allah. Baada ya kusema vile akakata roho. Kwa muda mfupi yule kijana akaja. Aliporudi hawa wakaenda kumfuata kwa furaha, wakimwambia abshir, natakati shahada, furahia habari njema, mamako amekufa akitamka shahada. Akawaambia ya kilab dhalaltum ummi, enyi maumbwa nyinyi mmempoteza mamangu. Kumbe yule mama ni Mkristo, si Muislamu. Yule kijana ameondoka, hawakumuona yule yuko kwenye sakarat, Wakafikiria kwamba huyu neno muhimu au msaada mkubwa ni kumsemesha shahada, na akatemka shahada. Yule mwenyewe alipokuja hasira, kwa nini mumemsemesha shahada? Lakini huyu yuafa enda wapi? Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Jamani, anayeongoza ni Allah. Huyu hajaswali, hajafunga, hajui chochote kuhusu dini, lakini kazi iliyofanyika ya amru bil ma'ruf ikamsaidia yule kuipata shahada kufa, hali ni Muislamu. Na hawa walioifanya kazi hii kumuingiza mtu kwenye Uislamu, vijana wasema injury time, ndio aingia kwenye ambao wao umepigana nao labda miaka 60 na bado shetani akushindilia mabao, huyu moja kwa moja la ilaha illallah yule. Kwa hivyo jambo hili la amru bil ma'ruf ni jambo la kulizingatia sana. Mitaa yetu tunaoishi leo imefika mpaka mwenzako ukimlekeza kheri aona kama umemkosea. Tutakwambia achana na mimi bwana, hii ni my private life bwana, usiniingilie. Lakini nani mwenye private life? Wewe wasema maisha yako haya maalum. Wewe ukauliza swali, haya maisha ni yako kweli? Wewe wajua una gari ngapi? Wajua una pea ngapi ya viatu? Una umri gani? Miaka mingapi utaishi? Nani ajua? Sasa kama hujui utaishi miaka mingapi, ulijuaje ya maisha yako? Kila chako unakijua wewe. Mpaka ulipokuwa hujui maisha yako, ina maana wewe sio yako haya. Ungekuwa wajua mimi nimebakisha miaka 10, tungekubali maisha yako, lakini hakuna anayejua maisha yake yaliyobakia, ina maana sio yetu maisha. Jambo hili la amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ni jambo la dharura sana katika maisha yetu, ambalo kinyume chake tutakapoacha jambo hili, basi tumeingia katika sababu za hatari. Ya kwanza, tutakapoacha amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, kukatazana mabaya, ina maana maasia yatakuwa ni kitu cha kawaida. Na jamani, kama maovu zamani yalikuwa yakifanyika kwa usaidizi wa shetani, sasa maovu shetani ana viumbe hata aweza kupumzika. Shetani aweza kuchukua livo akapumzika. Namna kulivyo na viumbe vya kusaidia maovu leo wako wengi. Sasa tukisema tutaachana haya maovu yatakuwa ni vitu vya kawaida. Na leo angalia, ni munkari gani ambao sio rahisi? Kila munkar umekuwa rahisi. Nakumbuka nimesikia klipu ya shekhe mmoja hafidhahullah, Sheikh Mahmud, mzee wetu alielamu pale, azungumza munkar waliwati, mambo ya hii, yani tabia hizi za kaumu Lut. Asema kufikia miaka 60 kwenda nyuma ilikuwa ni kitu huwezi kusikia msikiti wasoma aya inayozungumzia jambo hili. Manake ukisoma pale kuna wazee wao kazi yao hiyo, utafukuzwa siku hiyo hiyo msikitini, utaziona sura zimekasirika. Sasa zamani ilikuwa ni hivyo, sasa kuna na mashirika, kuna na serikali ambazo ziko tayari kusaidia hili liendelee. Tukiliacha, ni hatari ngapi tunaiona katika mitandao inawazunguka watoto wetu kuhusu hii tendo hili la kaumu Lut? Kwa sababu ni jambo ambalo dunia leo umelifungulia macho kwamba ni jambo kawaida. Sasa tusipoyakataza haya, ndiyo pale mwisho wake yanakuja, mwisho wake ikawa ni kitu cha kawaida, na ikawa ni kitu ukikizungumza kinakasirisha wengine. Basi hakuna khutba nyingine, kwani hiyo nyingine hakuna nyingine? Kwa nini utafute nyingine? Kwa sababu shetani wazayyana lahum shaitanu a'malahum, shetani wakati wote zile mambo yake huyatamba akayaonyesha, mpaka ikafikia kuna watu msikitini ukizungumza tu mambo ya kaumu Lut, asema bwana, huu msikiti wetu una heshima zake bwana, zungumza mambo mengine. Mambo yapi mengine? Allah hakuonyesha katika Qur'ani, ameonyesha hata ardhi iliyofanyika tendo hili haina heshima, akaiondosha. Wewe utakupanga heshima gani wewe?
Ni heshima gani ya kitendo hiki ambacho aliweza kuvuliwa, yani Nabii Allah Lut, yani ile nguvu yake iliisha, akawa mnyonge. Kwa kuwa wanadamu wakishazoea mambo haya wanakuwa waovu zaidi, mpaka mtu anawarai, jamani, nina wasichana wangu hawa, kama mimi mshawa zimewazidi nao wanangu, aambia wewe wajua sisi tunataka nini? Si hayo. Fikiria mjitu kufika kiwango hiko. Huyu anayesema naye ni mtume, sio mwanayo, sio wewe. Atajali kumchafua mtoto wako huyu? Sasa kama umma hautasimama na machafu kama haya, basi tujue kwamba athari yake itakuwa ndiyo pale tunapoona mwisho, ikiwa kaumu Luti waliondoshwa mji ukabadilishwa juu chini, lakini maisha yetu leo yamekuwa juu chini, manake munkari ni mwingi sana. Kila mmoja alia matatizo ya kiuchumi, maradhi mengi, tatizo lile, tatizo lile, lakini sababu ni hasira za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo moja katika sababu ambazo zaonyesha kwamba ni hatari kunyamazia munkar, la kwanza ni kule kusababisha munkar ukaweza kuwa ni kitu cha kawaida mpaka kila mmoja afumbia macho. Lakini la pili pia hutengeneza watu kiburi, kukawa kuna mijitu fulani wajua hawagusi, ima matajiri au wasomi, sisi hatugusi. Kwa hivyo wao waweza kufanya kinachotakikana, mwingine akifanya, ndio pale utakuta kama alivyosema Mtume, insaraka fihim ad-dhaif ash-sharif tarakuhu, akifanya mtu mwenye heshima zake, ana vipeni, ana nini, ana nini, ana cheo, aachwa. Wa intaraka fihim ad-dhaif aqamu alayhi al-hadd, lakini akifanya mnyonge maskini, maalim hivi, yuko mchangani tayari kotini miaka 20, lakini kuna jitu pale hutumia robo ya mali yake kila mwezi katika kuharibu watoto wa watu, na watu wasema ndio hivyo jamani, ndio hivi nini? Huu ni Uislamu. Allah tabaraka wa taala atuonyesha kwamba ile fitna ikija haitokuja kwa yule anayefanya, itaenea kwa wote, na haya twayashuhudia katika miji yetu na katika watu ambao ni hatari katika kuumaliza umma, watu wawili, tuna watatu, lakini huyu mmoja hako na sisi. Wa kwanza mwanachuoni, msomi wa dini; wa pili mwenye mamlaka, mfalme; wa tatu ni tajiri. Tuiache hii ya mamlaka, hayako kwetu, lakini tujue wasomi wa dini, maustadhi, mashehe, manani, wallahi nyinyi ni mtachukua mzigo, liyahmilu auzarahum wa auzara alladhina dhalamu. Mna mizigo miwili kama hamtochunga katika maisha yenu. Utachukua mzigo wako wa dhambi, utachukua mzigo wa umma, kwa sababu wewe likiwa ni kielelezo katika ubaya kama ule. Lazima watu wasitumie zile fursa Allah alizowapa. Allahu tabaraka wa taala kawapa watu wawili neema kubwa sana. Hadithi muttafaqun alayhi inayotokana na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal la hasada illa fi ithnaini. Ibn Mas'ud asema hakuna kutamani kitu cha mtu ila mumeruhusiwa kutamani vitu vya watu wawili peke yake. Hii tayari Mtume aonyesha hivi vitu viwili ukiwa navyo wewe ni neema kubwa. La kwanza akasema rajulun atahu Allahu mala, ni mtu ambaye Allah atampa mali, fasallatahu ala halakatihi fil haqi, halakatihi fil haqi, lakini Allah tabarak wa taala akamjalia mtu ule akamsaliti ile mali yake kuitumia kwenye haki. Ni hatari kubwa, umepewa mali alafu usimamie batili. Kwa kuwa una mali, kwa hivyo unasema chochote, nenda popote, mimi niko ndiyo, lakini ujue umemkasirisha sana Allah tabarak wa taala. Mali yatakuwa na faida kwako pale Allah atakapojalia mali yako unayatumia kwenye haki. Wewe ni mtu uliopata neema kubwa sana. Wa pili, wa rajulun atahu Allahu Hikma bimaana ilma, ni mtu Allah alompa elimu, fahuwa yufdi biha wa yuallimuha, akawa yuitumia elimu ile na kuifundisha, kutoa mafunzo kwa watu, huyu amepata neema kubwa. Sasa Allah Allah katika hawa watu wawili wasiwe ndio kioo cha machafu. Jamii zetu leo imekuwa baada ya ushirikiano ya wasomi na matajiri katika kuunyanyua umma, imekuwa ni ushirikiano katika kuudhulumu umma. Wewe utakapokuwa msomi unalifanya jambo hili ukijua na tajiri yangu atasimama na mimi, wewe na tajiri nyote mko kwenye laana ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mmeitumia ile neema aliyowapa Allah tabaraka wa taala. Baada nyinyi ndio musaidie umma huu, mumeweza kuuangamiza umma kama huu, na haya ndiyo yanaendelea katika miji yetu. Jamani, wale walioamua kufanya mambo haya wako wenzao wengine mpaka marais huko wakatafuta senti wakafanya nao. Msituharibie watoto jamani, mtoto ni kipande cha ini, faladhatu kabdi walidihi, ni kipande cha ini cha mzazi. Wewe utakavyomtumia mtoto huyu ukamfikisha katika tendo hili abadilishe maisha yake, wewe kesi hii utaiweza wapi? Ikiwa Allah tabarak wa taala atamhukumu mzazi alomuua mwanawe, iwe ni kesi ya kwanza, wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin kutilat. Je, wewe ulomuua mtoto wa mtu, wewe ulomharibia maisha mtoto wa mtu, wenda wapi wewe? Una lipi? Una fungu gani mbele ya Allah tabaraka wa taala? Haya ndiyo yanayosababisha kule kunyamazia munkar ikawa ni kitu watu fulani kufanya kiburi, kwamba huyu ajulikana kwa cheo chake, ana uwezo kufanya anachotaka, huyu ni dhaifu, basi asimamishiwe hukumu. Hapo ndiyo sababu moja ya kuenea munkar kama ule. Lakini vile vile ni katika sababu za Allah tabaraka wa taala kuondosha kabuli ya dua patakapokuwa munkar unanyamaziwa. Labda dua zetu tunazoomba mchana na usiku, Waislamu leo ulimwenguni tunavolia, lakini twaona kwamba bado twadhalilishwa, huenda sababu ni kule kunyamazia munkar, watu kufumbia macho munkar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, muru bil ma'rufi wanhau anil munkar qabla an tad'u fala yustajaba lakum, fanyeni kazi ya kuamrishana mema na fanyeni kazi ya kukatazana mabaya kabla hamjafika wakati mwaomba dua, wala Allah kamwe hazijali dua zenu. Angalia, ikiwa maasi yoyote yaweza kufanya Allah asitikie dua zetu, je, maasi kama haya? Leo kuna watu hutumia advantage, mtoto wa mtu amemaliza labda form 4, atafuta cha kufanya kwao maskini, ambembeleza, atampa kibarua huku na huku, atembea naye, akishtuka ashamtoa kwenye laini, ashakuwa si mtoto tena wa kiume wa kisasa. Nini ana vipeni? Wewe wafikiria vipeni vyako na Karuni vitafika wapi? Lakini ni mambo yapo na ni kesi nyingi zipo, lakini hufika mahali watu wasema, hawa ndio wenye mji bwana, hawa sijui ndio, hawa ndio wenye serikali. Nani? Qul illahumma malikal mulk, ufalme ni wa Allah, ufalme ni wa Allah. Unapopewa chochote ni mtihani kwa Allah, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Akikupa elimu, akikupa mali, akikupa cheo, akikupa chochote, ataka kukuangalia utakitumia kwa kufanya mazuri, sio utumie kama chako. Huna chako katika ulimwengu huu, ila vitu vyote ni vya Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile kule kunyamaziwa munkar ni sababu lighurbati din wa ikhtifau maalimihi, ni sababu ya hii dini siku zote kuwa ni ngeni.
mpaka watu wakaisahau dini sahihi, wakawa tayari kuyafanya mambo ambayo si dini wakiyaona ni dini, kwa sababu ya kutokatazwa pale wanapofanya. Na ndio Mtume akasema, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Uislamu umeanza mgeni, ulikuwa na unyonge, lakini mwisho vile vile utarudi mgeni, utakuwa mnyonge, kwa sababu wale wenye munkar ndio watakuwa na sauti na kauli, na wale ambao ni madhaifu watakuwa hawana chochote katika kuiendesha dini yao. Wapenzi waumini, kule kuamrishana munkar, maruf mema na kukatazana munkar ni sababu liilafi almuslimina lihadhihi, ni sababu ya kufanya Waislamu waweze kupendana. Huwezi kumdhulumu mwanangu nikakufurahia nikapendezwa na wewe. Kwa hivyo chuki hizi zitaondoka watu wakiwa tayari kukatazana mabaya, lakini ikiwa watanyamaza hivyo, ndiyo kila siku utaona tukio lile, tukio lile. Leo mtoto wako akifanya munkar, wewe wamficha kwa kuwa ni wako, na yule alofanyiwa kesho ataripiti. Ni mangapi tunaona visa vya visasi, watu wakatana mapanga. Kwa nini? Ajua hata nikimpeleka huyo ana hela, kesho atamtoa mwanawe. La kufanya na mimi na kumwinda mwanawe na mimi nikampiga kipanga. Hivi ndivyo zinavyoendelea, kwa sababu tumekataa kukatazana munkar na kuamrishana mema. Kutaondoka mapenzi na kuondoke undugu, bali kinyume chake yatakuwa ni maovu, na kila mmoja ataliona lile ovu analolifanya ndiyo zuri katika maisha yake. Mwisho twazungumzia namna ya kukataza munkar katika maisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuwekea mfumo maalum, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisani fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika min adhafi al-iman. Atakayeona munkar na ana nguvu ya saitara, ana mamlaka, akataze kwa ulimi, kwa mkono wake. Mtoto wako mdogo simama naye, usiseme huyu ni mwanangu, kwa sababu leo utakavyofurahia kosa la mwanao, kesho utalia kwa kosa lake. Kijana mmoja alikuwa mwizi, akiiba jirani, akienda akiiba yai kwa jirani, akija na mayai kila siku, yai moja, mama sema wewe Muhammad, wewe, amchemshia, aleta mtoto huyu, amchemshia. Yule mtoto akakuwa na tabia ya wizi, ashakuwa mkubwa, amezoea wizi. Akaiba siku moja, akapelekwa kwa kadhi, ameiba dhahabu nyingi. Kadhi akaamrisha huyu akatwe mkono. Yule kijana mama yualia kule, kabla ya kubebwa na askari akasema, kadhi, nina swali nini? Akasema, naomba tukatwe na mamangu. Kwa nini? Asema huyu ndiye alikuwa akinichekea wakati nikiiba yai moja. Na wallahi wanaofurahia maovu ya watoto wao watalia kwa maovu ya wana wao. Usifurahie maovu, kwa sababu Allah tabarak wa taala ni hakimu. Allah tabarak wa taala huwa al-adli, ni mwadilifu. Hawezi wewe kwamba utafanya uovu na kwako iwe kheri siku zote. Kuna siku yale yale uliyoyachekea ndiyo yatakulilia. Akamwambia kadhi, mimi naomba kama si mafunzo ya huyu mama angekuwa amenikataza siku ya kwanza, akaniregesha na yai, akanichapa, mimi singeendelea kuiba. Lakini kila siku alikuwa akichekea, nikija na yai anichemshia, nimemtengezea bajeti yake haipungui. Basi mwisho sasa ndio nimefikia nikatwe mkono. Huyu ndio sababu. Aanze mama kwanza. Na watu wote, kawaida ya dhalim mwisho inarudi kwake, kama alivyosema Allah tabarak wa taala katika maisha, wala yazidu dhalimina illa khasara. Kwa hivyo yule mwenye uwezo, familia yako, mtoto wako, usimwache katika munkar, simama naye kisawasawa. Nini faida ya kuwa baba wewe? Nini faida ya kuwa mlezi katika nyumba? Lakini itakapofika itoke katika hali huna saitara na yeye, huna uwezo na yeye, fabilisani. Mtu mwingine kando afanya munkar, wewe una haki ya kumwambia kwa ulimi. Na ikifika mahali pia hata ulimi kwako ni hatia, Basi tumia kuchukia, usichekee, usipigie makofi, kwa sababu kiasi utakapopigia makofi maovu ndivyo kesho yatakavyokuliza wewe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katufundisha njia nyingi za kuamrisha mema na kukatazana mabaya, na moja ni ile kutumia upole na kutumia mbinu hikma katika kukataza. Siku moja Imamu Ahmad wako kwenye sehemu walima na Waislamu wengi, kuna bwana mmoja akamshika mwenzake mkono akamwambia, ya Imam, ya Aba Abdullah, naam, ma hukmu tariku salah? Ameshika mwenzake, nini hukmu ya mwenye kuacha swala? Hukmu alladhi la yusalli la yadhhabu ila almasjid, hendi msikitini. Imamu Ahmad akamwambia mshike mkono ende naye. Angalia, hakumwambia kafir, hapana. Lugha aliyoitumia Imamu Ahmad ni kumpa matumaini yule kwamba hata mimi kama nilikuwa siswali ninao nafasi ya kuswali. Hizi zote Imamu Shafi akasema la taamadni nasihati fil jamaati, usinipe nasaha waziwazi mbele ya watu. Wataamadni nasihati fi infiradi, lakini wakati niko peke yangu nitenge kando, unizungumzie kwa siri. Wewe ukisema huyu ana hivi na hivi na hivi, aweza kuwa ni sababu hata kile nusu anachokifanya asikifanya tena. Kwa hivyo la dharura ni kwamba kule kukatazana mabaya na kuamrishana mema kuwe kama alivyoamrisha Allah tabarak wa taala, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Hata unapoagi na mtu tumia lugha nyepesi, lugha mzuri, ili umuonyeshe kwamba wewe si kwa kumchukia yeye, lakini unachukia kile anachokifanya, lakini bado wewe ni mpenzi wake, unamsikitikia kwa yale yaliyomfika. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربع وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين، وانصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصرهم نصرا عزيزا مقتدرا. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا وأعداء الدين، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين، آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.